Karibu tena kwenye recap nyingine. Frederick Bundala, Skywalker, Esco pamoja na Chris, tuzungumze mawili matatu. Wiki kama moja iliyopita au bado
Wiki imekatika.
imeisha eh?
Wiki tayari.
Harmonize alikuwa Dodoma akitumbuiza kwenye show yake, kwa concert yake ya Jipoze na Sayona, part ya promotion ya kama brand ambassador wa hicho kinywaji cha Sayona.
Yeah.
Na wakati ana perform katikati anakwenda kutumbuiza wimbo ule, wimbo unaitwaje ule aliutoa kwa ajili ya Wolper ule?
No.
Haujatoka bado official.
No, ule alioimba ni huyu upo ule wa kitambo.
Ule
Upi au ule alikuwa anapigwa kwenye background?
Yeah. Nisha nini ule?
Ah, nishachoka. Nasema ni nishachoka.
Nishapona. Nishapona sio nini? Sio nishachoka, ni kama nishapona kitu kama hicho.
Yeah, wimbo ambao unahusu maumivu, si ndio?
Yeah.
Okay, sawa, nishapona. Ndio ule alikuja kutoa kipindi cha msimu kwa EP wa album yake.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. So akatoa ile story kuhusiana na namna ambavyo Wolper alikuwa anamsaliti na wanaume sio mmoja, wawili kwa wakati mmoja, lakini baadaye akaja kugundua kwamba Wolper anamtaka Diamond na akamtamkia kwamba bana, mimi nataka kuzaa na wewe, nipo hapa tu na Harmonize kwa sababu nataka niwe karibu na wewe. Kwa kweli ilikuwa ni shocking revelation, yani kitu ambacho alikiweka wazi na kiliwashtua watu wengi sana. Sasa kabla hujaanza kuongea, kwanza tujaongeaga kuhusiana na hiyo issue by the way. Kwa hiyo tumeona tutumie recap tutoe reaction yetu ilikuwaje. So mimi niwachukue nyuma kidogo. Ni kama miaka miwili iliyopita Harmonize aliwahi kunitafuta mimi. Akaniambia, Sky, nataka kufanya kitu kama unihoji hivi, lakini nikipandishe kwenye channel yangu. Kama ambavyo amefanya August Alsina hivi karibuni, alihojiwa na Angela Yee, lakini pia Eminem ameshafanya hivyo, Kanye pia ameshafanya hivyo.
August Alsina, yeah. Angela. Yeah.
Msanii anamuita mtangazaji anayemtaka, anamhoji alafu anaweka kwenye channel yake. So Ben Pol pia alifanya na Zamaradi.
Hata Beni pia. Yeah. Yeah.
So sio idea mpya. Sasa hiyo idea alikuwa nayo Harmonize kitambo sana.
Okay.
Yuko WCB bado. Nikasema fresh mzee. So hiyo interview tulikuwa tulienda kuifanyia Wanene Studios pale. Na yeye akanipa kabisa, akanitoa mkwanja nini, nikashone, nikaenda kushona suruali yangu fulani vya blue kwa JM pale yule Mkongo, na shati fulani vya amazing nini. Usiku ile interview tulifanya, na alikuwa na shoot na Kenny.
Oh, Kendall shoot interview.
Okay.
Yeah, Kenny ndo alikuwa na director wa hiyo interview. So ilikuwa tu ni kuelezea historia ya Harmonize, alikoanzia, alikofanya mpaka kukutana na Diamond.
Okay.
Ilikuwa ni interview ndefu sana. Sasa kuna hiyo incident akaanza kunielezea kuhusu Wolper. Unajua alichokisema kwenye hiyo event, kwenye hiyo concert, exactly aliniambia hivyo hivyo.
Ah.
Yaani hakuna hata neno moja ambalo alisema juzi hapa lilitofautiana alivyonisimulia exactly. Yaani hivyo hivyo. So hiyo unajua mara nyingi ukitaka kugundua mtu anaongea ukweli ni namna ambavyo hapindishi maneno. So alinisimulia ile incident, lakini sasa wakati anaisimulia nikashangaa Harmonize analia.
Yeah, yeah.
Mzee alilia. Hey.
I see.
Alilia sana. Yaani wakati tunaongea hiyo issue ya Wolper na alivyomfuata Diamond, akamwambia hivyo hivyo kwamba nataka nizae na wewe, nakupenda kwa sababu hivyo hivyo kwamba nikuzalie mtoto wa kiume hivyo hivyo yani.
Yeah.
Kwa sababu mimi niko tu na Harmonize kwa sababu simpendi na kwa sababu nataka kuwa karibu na wewe. So wakati anaisimulia ile issue alilia sana. Harmonize alilia mzee, machozi kama yote. Yani interview kama ikasimama hivi, da pole bro nini eh? Yani ilikuwa
Ah, kwa kuna ile moment ya kwanza sasa kumtuliza sasa.
Yeah. I see.
kwa sababu alilia sana mshikaji wangu. Trust me, hiki ni kitu ambacho nadhani Harmonize kilimuumiza sana. Unajua hawa wasanii ama mashabiki huwa hawajui kwamba sometime wanasahau hawa wasanii pia ni binadamu,
Ni binadamu ya.
Yeah.
wanaumizwa na mapenzi kama hivyo. Hii issue ya Wolper ilimuumiza sana, na ndio maana hata nakumbuka alipokuwa anaongea anasema hii issue haifahamu, lakini alivyokuwa anaongea kwa uchungu ndio of course ile alipokuwa ananisimulia mimi ilikuwa na uchungu sana.
Sasa hii interview haikuwahi kutoka, ndio maana wengine wanasema Sky bwana tukuona, haijawahi kuwahi kutoka, sijui nini kilizingua, sijui sound ama sijui kitu gani. Kwa hiyo ilikufa hiyo interview, na mimi sijawahi kuisema, sijawahi kumwambia mtu.
Okay.
Of course labda watu wa karibu sana familia ilivyokuwa siku ile ile, lakini kwa sababu unajua sisi huwa kuna vitu vingi tunavifahamu lakini hatuwezi visema
Yeah.
Yeah, sure.
sababu unakuwa loyal kwa mtu. Tulikuwa na wasanii tunaongeaga vitu vingine off mic, lakini huwezi kuwa snitch, yani ukaanza kuongea.
Yeah.
So leo nimeongea kwa mara ya kwanza kwa sababu tayari it's open na yeye mwenyewe ameshawahi kuzungumza na kumback tu jamaa kwamba kikweli hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza sana.
Yeah.
Ndio maana hata katika hiyo interview alilia mno. I wish hiyo kitu ingetoka, yani ingekuwa, yani ile reaction ambayo wanaiona sasa hivi walionayo baada ya kuongea kwenye concert ya Dodoma ingekuwa nusu ama ingekuwa mara mbili ya ile hii ya mimi na interview ingekuwa mara mbili ya hii ambayo amefanya Dodoma.
Yeah.
Kwa hiyo kiukweli kabisa hicho ni kitu ambacho kilimuumiza sana. Kwa hiyo ndio hivyo, hiyo akaamua kuitoa hivyo, na alitoa baada ya kuwa Wolper kufanya ile interview ya Wanene. Ile interview ya Wanene haijakuwa viral sana. Yeah.
Haikuwa kubwa sana.
Lakini ndio maana wengi walikuwa wanajiuliza, mwenzangu anaongea kwenye interview, tukawa tunajiuliza kafanya interview lini Wolper? Kumbe alifanya ile ya Wanene.
Unajua
So nyinyi reaction yenu ilikuwaje?
kitu ambacho naweza kusema ilinishtua kidogo, lakini nakumbuka kama story nisimulia hiyo story ya uliofanya interview na Harmonize.
Yeah, shawaambia, yeah.
Lakini nilistaajabu kwa ujasiri wa Harmonize sasa kuamua kuisema mbele ya umati wa watu kama vile kwenye jukwaa na nini. Imekuwa ya namna fulani ya tofauti sana, na inaonekana kwamba ilimgusa kwenye point ambayo hawezi tena kuvumilia, kwa sababu alikuwa na uwezo pengine wa kusubiri hata interview fulani exclusive wakaongea hivyo vitu, ila kama kwenda kuvitoa pale mbele ya mashabiki na vitu vingine. Mimi binafsi kidogo ilinishtua. Nikajiuliza like nini kimetokea, kipi kikubwa ambacho Wolper amekifanya kilichopelekea leo Harmonize kumwaga mchele kama hivi. Nilikuwa naona hivyo vipande vya interview ya Wolper ambayo ameifanya na Wanene, vifupi fupi tu Instagram na nini. Sasa ile ikanifanya nirudi tena kuanza kuifuatilia ile interview, nitazame upya, nione nini ambacho kimezungumzwa humu. Kusikiliza yaliyoongelewa mle na alichokiongea Harmonize, nikaja kugundua kwamba Harmonize amefanya vile kumprotect Sarah, kwa sababu anaona kuwa Sarah ni kama anachukuliwa ni mtu fulani sponsor, lugha ambayo ni mbaya, unaona.
Okay. Yeah.
Mkeo nimemuoa, nimefunga naye ndoa, afu namuita sponsor, vipi tena kwamba mimi nalelewa, vitu kama hivyo. Alafu ukizingatia kuwa mkewe anatarajia kupata mtoto kama yeye mwenyewe alivyoweka wazi, ni kipindi ambapo anahitaji sana umakini wa hali ya juu, asiwe na stress, asipitie vitu vyovyote vile kwa sababu ya kiumbe ambacho tayari kipo tumboni. So naona kabisa Harmonize aliamua, ni reaction yangu nilipata picha kwamba Harmonize anafanya kitu kama kile kumblock Wolper asiendelee tena hizi mambo za kumharibia ama kumuita Sarah sponsor na vitu vingine, kwa sababu trust me alichokiongea ni kitu kikubwa sana.
Kumharibia.
Yani kimeweza kutikisa industry entertainment hapa Tanzania karibia wiki nzima, watu wazungumze habari nyingine ni hayo masuala ya Wolper na Harmonize. Na by the way, hii sitaweza kuongea, though nilichat na Wolper, tumeongea vitu vingi na amenieleza vitu vingi sana private, sitaweza kuviweka hapa, lakini ninachokiona ni kwamba hii ni kama imemnyamazisha kabisa Wolper, naye hawezi tena kuja kuwa na confidence za kutoka na kuongea na vitu vingine.
Oh, okay.
Na kingine ambacho nakiona moja kwa moja kipo kwa Harmonize, nafikiri baada ya kuongea ile siku na yeye mwenyewe ni kama amekitoa kitu ambacho kwa kinamsumbua moyoni mwake kwa muda mrefu sana, pengine amehifadhi sana, ametunza nini, kwa sababu unaona alikuwa na show love kwa Wolper kama kawaida, anaenda kwenye biashara zake anamsupport, ameenda Sabasaba kipindi kile akaenda dukani kwake, kama hakijawahi kutokea kitu, kwa sababu walichokiongea kwa kweli, yani namna ya uachanaji wao ni namna ambayo nzito sana.
Yeah, walikutana ile. Yeah.
Yani ingekuwa ni mtu mwingine asingevumilia, angekuwa ashasema pengine hata miaka iliyopita huko baada tu ya kuachana, lakini ameweza kuitunza hiyo siri, mbali na kwamba hii sio mara ya kwanza Harmonize anaitwa, I mean Sarah, na anaambiwa ni sponsor. Nakumbuka kuna interview moja alifanyaga iliendaga viral, siku tumeenda pale kwa Perfect pale kuzindua ile
Ile
Kaosh.
car wash yake.
kawashi yake.
Wolper kuna interview aliifanya, akasema yule mwana si analelewa
Akamchana tena.
Mlezi wa wana.
yule dada mlezi wa wana
Ah, mlezi nakumbuka.
Mlezi wa wana.
Ilienda viral ile.
sana.
Kwa hiyo Harmonize angeweza kusema kipindi kile, lakini ameweza kutunza hiyo siri kwa muda wote, na naona ni kama ametoa tu hicho kimtima nyongo ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa hii miaka yote.
Mimi binafsi nilivyoitazama kwa mara ya kwanza, mimi nilishtuka sana kwa sababu sikuwahi kusikia na wala kuwahi kunihadisia.
Yeah.
Yaani ilikuwa ni taarifa mpya.
No, ni umadisia Baby Sky wife.
Yeah. Yeah.
Na wewe nikwambie eh?
Yeah, mimi
Na Chris.
Okay.
uliniambia.
So mimi ilikuwa ni taarifa mpya kabisa sana na nilishtuka.
Yeah. Okay.
Umeona, nilishtuka kwamba inawezekana vipi? Ah, kumbe iko hivi. So unajua watu wamezungumza sana, kila mtu kwamba kwa nini mwanaume unakwenda hadharani kwa watu kwenda kuzungumza vitu kama hivi, mbona wengine wanagombana na wapenzi wao wazungumzi, kwa nini wewe unakuwa na ujasiri wa kuzungumza? Lakini baada ya kuniambia sasa kwamba ulishaongea na Harmonize zamani sana, kitu hiki hiki akazungumza, hajaacha neno hata moja, story ile ile.
Yeah. Vile vile kama aliplay tape.
Ehe, kwa hiyo unapata picha ni kitu ambacho kilikuwa kipo moyoni kwa muda.
Yeah.
Yaani kama ni jipu basi limeiva, lakini mwenye jipu anaogopa kulitumbua.
Yeah.
Umeona eh? Kwa hiyo nafikiri kama of course kama mwanaume aliona sio busara kuzungumza kwa kipindi chote hicho, kwa sababu kama ni Wolper ameshazungumza sana, umeona hivi hivi, na amini nakwambia kwamba watu wengi ambao ni mashabiki wa Wolper, wa Harmonize, walikuwa wanaamini sababu kubwa ya Harmonize na Wolper kuachana ni Sara, kwamba Harmonize kafuata mtonyo kule, na watu wengi walikuwa wanaamini hivyo, umeona. Kwa hiyo nafikiri pia atakuwa Harmonize yeye akifikiria kwamba huyu alinifanyia kitu hichi kikubwa sana, umeona, anaelewa, lakini anakuja kwa watu kuzungumza sababu ya usponsor, anasahau kwamba kulikuwepo na hichi kitu. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wake ameona nafika wakati basi ifike wakati mambo yakae sawa. Tulizungumza hili ili liwezekane. Na ilikuwa nafikiri ilikuwa ni ngumu labda kutafuta interview kuanza kuzungumza kama vile Wolper alivyozungumza. Umeona, yeye ameona atumie tu tamasha lile iwe ni njia rahisi ya kufikisha ujumbe.
Alafu kingine ambacho watu inabidi wafahamu ni kwamba alichokisema ni kitu kizito na kinamuonesha weak, kinamuonesha dhaifu, unaona, sababu wanasema hiyo ilikuwa ni katika at his weakest point, au sio?
Yeah.
Sababu yeye pale ni mtendwa.
Yeah.
Imagine una mpenzi wako afu unagundua anamtaka mtu mwingine afu ni bosi wako, unajisikiaje mwanangu? Eh?
Mwambie.
Kwa hiyo wewe unakuwa dhaifu, si ndio? Kwa hiyo kukiongea kile watu watamcheka, watamwona hivi, lakini kama ulivyosema Chris, alikuwa anafanya hivi kumprotect mtu muhimu zaidi kwa sasa ambaye ni mkewe Sara, ambaye ndo mjamzito, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo alisema potelea mbali, hata kama nitaonekana dhaifu, acha bana, mimi nitasema tu kwa sababu nataka watu wajue kilichowahi kutokea. Mimi ambacho najiuliza sasa kwa upande, kwa sababu kuna mtu mmoja muhimu pia, Wolper anaweza akazungumza story yake, sijui kama anaweza akaeleza ilivyo ama vipi. Maana wanasemaga kuna ukweli, kila mmoja na ukweli wake, alafu kuna ukweli wenyewe. Mimi na hamu sana siku moja, sidhani, of course najua haiwezekani kwa uhusiano ulivyo sasa hivi kati ya Diamond na Harmonize. Sidhani kama ukimuuliza ile swali Diamond atafunguka kusema kwamba ilikuwaje siku hiyo. But I wish kama ingekuwa na ukaribu kama kipindi kile ile interview niliyofanya naye, so ilikuwa bado WCB, alafu Diamond akaieleza hiyo issue, sababu huyu sikashaisema, iko wazi.
Yeah.
Nilikuwa natamani sana kusikia upande wa Mondi ilikuwaje.
Yeah, kweli. Yeah.
Lakini mimi nilipenda sana kile Diamond alichokifanya, kama alivyoelezea Harmonize kwamba ndugu wangu, hebu njoo asubuhi, yeye njoo kabisa asubuhi, na akasema ili aweze kuwa na ujasiri ikabidi ashushie mtungi kidogo.
Yeah.
Alafu ndo akamwambia bana, demu wako sio ana kaniambia hivi na hivi.
Yeah.
Yeah. Du.
Mzee.
Ile unajua, na ukivaa viatu vya Harmonize utaelewa kwa siku hiyo, kwa wakati huo alikuwa anapitia wakati gani, kwa sababu kama unamwamini mwanamke, yani uko naye, hujawahi kuwaza pengine ipo siku labda atampenda bosi wangu au rafiki yangu. Kwa mfano mimi labda niko na mtu wangu alafu anakuja kwa Chris hapa, mimi nakupenda, sijui nataka nizae na wewe, nipo na Esco kama daraja tu ile nimfikie nani?
Yeah.
Nimfikie Chris. Kwa hiyo Huyu akiwa ananiambia hizo taarifa binafsi, yani itakuwa ni wakati mgumu sana.
Yeah.
Nazipokea, lakini zikiwa zinaingia mwilini kwenye akili yangu, kiukweli ni wakati mgumu sana.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nimependa ambacho pia Chibu amekifanya. Kuna wengine wapo wangeamua kufanya hivyo vitu kwamba sikaja mwenyewe. Si ajui Harmonize ana nani tu anakubali, lakini yeye utaelewa ustaarabu ambao yuko nao. Anaelewa kabisa ni shemeji yangu, na akaamua hivyo amueleze kijana wake akiwa
Yeah. Sababu wakati huo si alikuwa yuko na Zari, kwa hiyo alichokuwa anakitafuta kwa mujibu wa maelezo ya Harmonize, alichokuwa anakitafuta Wolper kilikuwa hakiwezekani.
yeah.
Sababu
Atakambe mtoto wa kiume. Sio alijuaje kama atapata mtoto wa kiume?
lakini mwisho wa siku mimi nimependa pia reaction ya Wolper so far, kwa sababu hajailipuka kiivo au hajamshambulia.
Yeah. Yeah, kawaida tu.
Unajua tulikuwa nafikiria kwamba tulikuwa tunaangalia mara nyingi sana kwenye Insta story ya Wolper.
Yeah.
Watu wanategemea dibaji litakuja dibaji.
Yeah.
Yeah.
Lakini ameplay cool, amekuwa na Rich yule jamaa yake sasa hivi, na mambo yanaendelea kama kawaida. Alafu uzuri ni kwamba binadamu tumeumbwa kusahau mambo, na hapa Tanzania bana matukio ni mengi mno, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tayari kuna vitu vingine, na hilo la Harmonize kama limeshapita,
Shapita.
Yeah.
kila mmoja anaendelea na mambo yake, back to basics.
Yeah.
Yeah.
Lakini kingine ambacho nakiona kwamba kwenye mahusiano haya ya Wolper na Harmonize, Harmonize kama aliingia miguu yote, alafu kizingatia kwa kikawaida kipindi kile Harmonize kuwa na Wolper ilikuwa ni bahati kwake. Kutokana kuwa
Yeah, Zari la mentali mzee.
Yeah.
yeah, Wolper alishakuwa mkubwa maarufu, Harmonize ndio hivyo anaingia tu kwenye industry.
Yeah.
So akawa ameingia mzima mzima. Nimesikiliza anasema kwamba alikuwa anampa hizo sijui milioni 30 aende akachukue mzigo China. Kama ni kweli, unaweza kupata picha unatoa hela zote hizo, alafu kesho unakuja kusikia mtu anasema bwana, yule dogo niko naye tu. Napoteza poteza muda tu nifike kwako.
Kama daraja.
Imagine. Alafu wewe ndo unajichanga changa nini, umpendezeshe, umfurahishe, asikuache, mapenzi yaendelee.
Nikupe mtoto.
Unakuja kugundua kuwa na mtazamo kama huo ni kitu ambacho kinakuumiza. Alafu kingine ambacho nakiona kwamba Wolper inaonekana kweli alimpenda sana huyu jamaa ambaye yuko naye sasa hivi. Kwa sababu haiwezekani kipindi kile alikuwa naye sijui waliachana hapa katikati, sasa hivi tena wamekuja kurudiana.
Okay.
Kwa sababu nimeangalia kwenye interview ya Wanene, ameulizwa bwana, sasa hivi naona upo kwenye mahusiano na Richie, akasema no, sio kwamba nimeingia kwenye mahusiano, tumerudiana.
Oh yeah, yeah.
Unaona? So ina maana walikuwa na mahusiano hayo kitambo, kipindi kile cha Harmonize, wakaja wakaachana, miaka imepita hapa, wamerudiana tena.
Kitambo.
Maybe ni mtu wake ama ni perfect match kwake yeye.
Yeah.
Na kwa alichokiongea Juma Lokole, kama ni kweli, Wolper ni mjamzito, wanasema hivyo.
Yeah.
Kwamba alikuwa anatafuta mtoto.
Na nimeona vile vile kuna interview ambayo alifanya siku ya birthday ya Tunda, alikuwa na media nyingi pale, akasema kwamba mimi najihisi ni mjamzito, ila kesho nataka nikapime nithibitishe kama ni kweli.
Okay.
So connect dots hapo, unaona kabisa inawezekana kweli ni mjamzito
Na kwa ukiona kijana ambaye ana hamu ya kupata mtoto katika hiyo, naamini huyo mtoto kwanza akizaliwa atapendwa kweli kweli.
sana.
So kama iko hivyo basi hongera kwake, kwa sababu mwisho wa siku mwanamke bwana akiwa mama kuna heshima fulani anaiongeza.
Yeah.
Naona wanaishi pamoja sasa hivi na Richie.
Oh yeah, pika na kupakua.
Pika ni
Kwa
Naona
pakue.
sababu kuna
kuna video moja naona anamfuata ofisini. Yeah.
nyingine aliweka jamaa anatoka asubuhi anaenda ofisini, alafu Wolper ameandika da, anaondoka ananiacha peke yangu nini. Sasa ndio hivyo baba akatafuta hela. Kwa hiyo kama jamaa anaamka asubuhi wanaagana nini, inaonekana pengine wanaishi pamoja.
Kwa Rich ana mishi gani? Ana duka pia na okay.
Duka la anauza nguo.
Ile kwenda China, alikuwa anaishi China kwa mujibu wa Harmonize.
Harmonize, yeah.
Okay.
Tambo sana. Sasa jamaa mimi naambia ndugu yangu hapa. Kama ni kweli wanafanikiwa kupata mtoto na wanakuwa kwa muda mrefu na Wolper, nitampongeza kwa kumtuliza kwa sababu tunaelewa
Yeah.
Sio jambo rahisi, yeah. Sio jambo rahisi kumtuliza mtu kama Wolper.
Yeah.
Kumtuliza kile chuma akakubali kabisa mzai naye, sio jambo rahisi.
Kadhaa wakatulia, ikawa hivyo yani.
Pengine umri umefika na anahitaji kusettle na kuwa na familia.
Sababu Wolper bwana
Maybe.
Pengine it's time.
ameweka historia, wewe anavalishwa pete leo, baada ya siku 3
Yeah.
Ile issue unajua mpaka leo mimi sijaelewaga by the way.
watu wanaachana.
Ile mimi issue kama ilikuwa kiki tu ile.
Ile siamini kama ilikuwa kiki ile. Yeah, kwa sababu hata ukiangalia siku yenyewe anavishana pete, jamaa mwenyewe yule Chidi Designs unaonekana kana mamlaka. Unajua kuna ile
Kwamba unamiliki chombo.
namna unamiliki chombo lakini unaonekana mwenyewe tu Kama chombo chenyewe umeazima, sasa hiyo shida.
Aba kwa amini kwamba kweli
Mimi nahisi ilikuwa tu kama ile issue ya engine ile kipindi kile.
Yeah.
Yule ndugu yako engine iko wapi siku hizi?
Injini sijui kwa wapi ile injini.
Ile ilienda ile pete nini.
Wanao masala.
Soma. Mimi soma.
Mwanao yuko wapi? Alikiki sana engine.
Tumuulize mshikaji hapa. Yeah.
Ila Wolper bwana, Wolper anajilipua sana. But I love her bwana, ni mtu ambaye anafurahisha sana.
Yeah, sema inabidi ni mtu ambaye tumuheshimu sana kwa sababu amewaleta vijana wengi mjini, unajua.
Yeah, sana sana.
Yeah.
Watu wengi wamepata umaarufu kupitia mgongo wake.
By the way, Brown yule mwenye michata kapata mtoto nimeona.
Yeah. Oh.
Yeah.
Yeah.
Brown bwana, kuna siku nakumbuka ilikuwa ni uzinduzi wa albamu ya
Brown alihit sana.
Barnaba, eh?
Barnaba. Sasa show imeisha pale, Wolper anashuka, jamaa akawa tukaondoke naye, si akakaziwa, alikasirika kweli, kafungua gari kwa hasira, akafunga mlango afu akaondoka kwa speed yani.
Okay.
Kwa hiyo alihisi labda itakuwa rahisi tu, sababu walikuwa labda katika mahusiano. Kwa hiyo akimwambia tuondoke itakuwa rahisi, akamkazia Wolper.
Okay.
Jamaa alikasirika sana. Umeona?
Da.
Kwa hiyo hivyo yani.
Sema kwa Brown pale asingewezana. Unajua Brown naye mambo mengi ukimwangalia angalia tu.
Bado kama ujana mwingi.
Ujana mwingi, alafu naye Wolper naye ukimwangalia naye kichwa chake, yani ukimzingua basi anapindua meza muda huo huo. Yeah.
Yeah, kama ule mtu aliyemzingua Kigoma. Yeah.
Say. Unajua
Kwa hata huyu Rich Mitindo akimzingua Wolper huko ndani, anaweza kala hata ngumi yani.
sema kwa Rich ukimwangalia ni jamaa fulani ambaye decent, yani mpole mpole fulani hivi, yani inaonekana ni mtu ambaye unajua kuna wale wanaume ambao wanatawalika ama wasikivu tuseme. Kwa maana kwamba anaweza kuwa na mwanamke
Wasikivu sio kutawalika.
Gentleman.
yani hivyo atakusikiliza hivi, mind yani zile kukasirika au sio umeraruka naye anararuka yuko juu, no.
Kama mimi.
Mwanamke kama amekasirika basi atakuja chini atamtuliza.
Msikivu kama mimi.
Na usikivu gani bwana wewe?
Yeah.
Unaona, so ndio kitu ambacho nakiona kwa Rich kwa muonekano wake alionao, au sio?
Okay.
Lakini kwa wanasema kwamba ikitokea yani pale ni kama hasi na chanya, chanya zimekutana. Zikikutana hasi hasi chanya chanya, hiyo ndio mtihani sasa. Na ndio maana yule Rich nadhani watadumu naye kwa muda mrefu, kwa sababu Wolper ukimwangalia hapendi yani hizo, ukimzingua ni makavu pale pale.
Yeah.
Ila jamaa ni mtu fulani mpole hivi. Kwa hiyo pengine wanaweza kabond wakakaa kwa muda mrefu.
Awesome. So all the best kwa wote, kwa Harmonize na Sarah na kwa Wolper na Rich.
Subiria mtoto mzungu tukizaliwa wewe.
Yeah.
Ya cast au mzungu pure.
Of course kama afu watoto 0.5 wanakuwa wazuri kama kwa mtoto wa kike, Harmonize atakuwa na mtoto mzuri sana.
Jitahidi basi.
Sana.
Jitahidi.
Well, asante sana kwa kuwa nasi kwenye
Tuombe kheri.
Inshallah, inshallah.
Recap hii. Frederick Bundala, Skywalker, Esco Donald pamoja na Chris Favors. Hadi siku nyingine tena, kwa heri. Tupia comment yako kwa yote tuliyozungumza.
Tafuta mzungu mdogo wangu, tafuta mzungu.